Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Mkuu wa zamani wa idara ya ujasusi ya Marekani CIA David Petraeus ameonya kwamba mzozo wa Israel na kundi la wapiganaji wa Palestina Hamas unaweza kuwa mkali zaidi na kuendelea kwa miaka ijayo ikiwa vikosi vya Israel vitaanzisha operesheni ya ardhini huko Gaza. Jasusi huyo amesema hayo katika mahojiano na jarida la Politico siku Alhamisi, akidai kuwa uvamizi wa ardhini wa Gaza na jeshi la ulinzi la Israel unaweza kuwa Mogadishu nyingine. Akirejelea tukio la mwaka 1993 ambapo helikopta tatu za Marekani aina ya Black Hawk zilidunguliwa katika mji mkuu wa Somalia na kusababisha vita vikali kati ya wanamgambo eneo hilo na wanajeshi wa Marekani waliojaribu kuokoa manusura wa ajali hiyo. Mkuu huyo wa zamani wa kijasusi amesema Hamas itageuka kuwa kinara katika ulinzi kama walivyofanya katika shambulio baya dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7. Mtaona washambuliaji wa kujitoa muhanga, mtaona vifaa vya vilipuzi vilivyoboreshwa, kutakuwa na waviziaji na mitego katika mazingira mijini, Petraeus alisema, huku akibainisha kuwa kutokana na uzoefu wake binafsi wa kuongoza majeshi yanayoshiriki katika kampeni za kukabiliana na waasi, haamini kwamba operesheni ya IDF inaweza kushinda haraka na inaweza hata kuchukua zaidi ya muongo mmoja. Jenerali huyo ameongeza kuwa na nanukuu, hauwezi kuwashinda waasi ndani ya mwaka mmoja au miwili, kwa kawaida huchukua muongo mmoja au zaidi, kama tulivyoona nchini Iraki na Afghanistan, mwisho wa kunukuu. Wakati hayo akijiri, mkuu wa zamani wa ulinzi wa Israel Ben Gantz amekiri kuwa mzozo kati ya wanamgambo wa Palestina na IDF hauwezekani kumalizika hivi karibuni na labda utadumu kwa miezi, wakati ujenzi wa Gaza unaweza kuchukua miaka. Wakati hayo akijiri, rais wa Israeli Isaac Herzog amemtaka waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak kusaidia shirika la utangazaji la BBC kuliita kundi la wanamgambo wa Hamasi kama shirika la kigaidi. Wito huo umekuja baada ya Israeli kuituhumu BBC kwa kashfa ya umwagaji damu baada ya mwandishi wake kukisia kuwa nchi hiyo ndio inayohusika na shambulio la bomu katika hospitali moja huko Gaza. Akizungumza wakati wa mkutano wa pamoja na wanahabari akiwa na waziri mkuu Rishi Sunak huko Jerusalem, rais huyo wa Israeli amesema na nanukuu, jinsi ambavyo BBC inawatambulisha Hamas ni upotoshaji wa ukweli. Kundi la wanamgambo wa Palestina ni moja ya mashirika mabaya zaidi ya kigaidi, Herzog alisema na kuongeza kuwa ni nini kingine ambacho BBC wanahitaji kuona ili kuelewa kuwa Hamas ni shirika la kigaidi la kutisha, mwisho wa kunukuu. Katika majibu yake, waziri mkuu Rishi Sunak hakuitaja BBC moja kwa moja, lakini alisema tunapaswa kuita mashambulizi ya Hamas kwa Israel jinsi yalivyo, kitendo cha kigaidi kinachofanywa na shirika ovu kabisa la ugaidi. Hata na hivyo, afisi ya waziri mkuu Rishi Sunak iliambia jarida la The Independent kwamba katibu wa utamaduni Lucy Frazer amekuwa akiwasiliana na mkurugenzi mkuu wa BBC Tom Davey mara kadhaa wiki hii na kwamba alihimiza watangazaji kutafakari juu ya matangazo yao na kujifunza madhara yatakayokuja baadaye. BBC imekabiliwa na ukosoaji mkali kutoka kwa wachambuzi wa Israel tangu vita vilivyoanza kuhusu uamuzi wake wa kulitaja kundi la Hamasi kama wanamgambo badala ya kundi la kigaidi. Katika taarifa yake, BBC imesema sera yake kila mara ni kuhusisha maneno kama ugaidi kwa wale wanaoyatumia badala ya kutoa hukumu yenyewe. Hii ni njia ambayo imekuwa ikitumika kwa miongo kadhaa na inalingana na ile ya mashirika mengine ya utangazaji, BBC ilisema. BBC ni shirika huru ambalo kazi yake ni kueleza kwa usahihi kile kinachotokea mashinani ili watazamaji wetu waweze kufanya maamuzi wao wenyewe, alisema. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo baada ya utawala wa Kizayuni wa Israel kushambulia misikiti na hospitali za ukanda wa Gaza, sasa umeelekeza mashambulio yao kwa makanisa ya ukanda huo na kuua na kujeruhi Wakristo wengi. Kituo cha upashaji habari cha Palestina kimewanukuu watu walioshuhudia wakisema kuwa jeshi la Israel limeshambulia jengo la kanisa la Orthodox mjini Gaza na kuua Wakristo wengi na kujeruhi zaidi ya raia 200 wengine. Mlinzi wa kanisa hilo ameiambia televisheni ya Al-Aqsa kwamba zaidi ya Wakristo na Waislamu 400 walikuwa wamekimbilia kwenye kanisa hilo kujikinga na mashambulizi ya Israel, lakini hawakusalimika. Hivi karibuni mamia ya Wakristo wanaishi ukanda wa Gaza wamekuwa miongoni mwa wahanga wakubwa wa mashambulizi ya kikatili yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.